Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa siku ya wafanyakazi Mei Mosi itakayofanyika kitaifa jijini Dodoma. Siku hiyo itaambatana na mashindano mbalimbali na fursa lukuki kwa wakazi wa Dodoma, kama anavyotueleza Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka.
Mgeni rasmi katika kilele cha Mei Mosi mwaka 2022 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninao furaha kuwajulisha ndugu wanahabari, ninakutana nanyi leo ili kuanza kampeni maalum ya vyombo vya habari kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki kwa wingi katika sherehe za Mei Mosi, kufahamu shughuli mbalimbali zitakazofanyika kabla ya kilele cha maadhimisho ya tarehe mosi mwezi Mei mwaka 2022. Ndugu zangu, shughuli hii ni yetu sote. Kwa tutumie fursa hii pia kutangaza mkoa wetu ambao ni makao makuu ya nchi na fursa zilizopo. Mkoa wetu unashirikiana kwa karibu katika maandalizi kwa kushirikiana Shirikisho la Wafanyakazi TUCTA, chama kinachoratibu maadhimisho ya mwaka 2022 NTAGU, Ofisi ya Waziri Mkuu, kazi na wadau mbalimbali. Ndugu wanahabari, katika kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha kila fursa inayojitokeza inachangia ujenzi wa uchumi imara, uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau umeazimia kutumia fursa ya Mei Mosi kitaifa kuziunganisha sekta zote za kiuchumi kwa manufaa mapana ya taifa. Aidha, imepanga pia kuandaa maadhimisho ya kipekee, kwani ni maadhimisho ya pili kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, shughuli mbalimbali kuelekea kilele ni pamoja na kikao kati ya uongozi wa mkoa, waandaaji wa shughuli hii na wahariri wa vyombo vya habari ambao jana tumeonana, uzinduzi wa hashtag ya shughuli za Mei Mosi ambao tayari tumeifanya leo, michezo ya Mei Mosi itakayohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, kuvuta kamba, kufukuza kuku, drafti, bao na riadha. Michezo hii itafanyika kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 30 katika viwanja vya Jamhuri, viwanja vya Chuo Kikuu cha Mtakatifu John, Kilimani Veteran, Sheli Wajenzi, viwanja vya Chinangali Park, Vijana na Mtekelezo Dodoma Central. Maonyesho mbalimbali ya Mei Mosi yakiambatana na maonyesho ya OSHA yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention kuanzia tarehe 22 Aprili hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022. Maonyesho haya yatashirikisha makundi yafuatayo: wajasiriamali wadogo pamoja na wakati, taasisi za umma na za huduma, wafanyabiashara wakati pamoja na wakubwa, taasisi za fedha kwa maana ya mabenki na taasisi zingine, viwanda vikubwa na vidogo, vyama vya wafanyakazi, wizara na wadau wengine. Pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za upimaji, uchangiaji wa damu na utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Kongamano na midahalo kupitia vyombo vya habari na katika kumbi, mada mbalimbali zitajadiliwa na vyama vya wafanyakazi, waajiri na serikali. Kutunuku wafanyakazi hodari ngazi ya mkoa, kufanya ziara za utalii wa miradi. Kama mnavyojua wanahabari, Dodoma tumeanzisha project tourism, utalii wa miradi. Ni fursa kwa makundi ya wageni mbalimbali watakaofika Dodoma kuweza kujionea miradi mingi ambayo serikali inaitekeleza katika mkoa huu, lakini miradi mingi ambayo sekta binafsi inaitekeleza katika mkoa huu. Kwenye maadhimisho ya kuelekea tarehe 1 Mei Mosi, tutakuwa rasmi na utalii wa miradi, na tunawaalika Watanzania wote watakaofika Dodoma waweze kupata nafasi ya kuona miradi mbalimbali. Na hili tulifafanua huko nyuma, Tuna maeneo kama mji wa serikali kule, Mheshimiwa Rais amepush zaidi ya bilioni 300 kujenga pale, na watu wengi wanapita wanaona barabarani tu, wanaona mji wa serikali, lakini hawafahamu mji wa serikali uko wapi. Lakini tuna miradi mingi ambayo inatekelezwa hapa na serikali ambao tungetamani wageni wanaokuja kwenye wiki ya Mei Mosi tuweke utaratibu, tutakuwa na utaratibu maalum wa kuwatembeza kwenye huo utalii wa miradi. Kwa hiyo ni fursa pia kwa Wanadodoma, lakini pia kwa wageni kuweza kutumia fursa hii ya maadhimisho ya Mei Mosi vizuri. Kilele cha maadhimisho kitakuwa tarehe 1. Kitaambatana na matukio mbalimbali hiyo tarehe 1, ikiwemo burudani, maandamano ya wafanyakazi na zana za kazi, vyeti kwa wafanyakazi hodari wa kitaifa. Katika kuwakumbusha wananchi kauli mbalimbali za viongozi wetu wakuu, mkoa umeandaa nukuu za viongozi toka awamu ya kwanza wakati wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akafuata Mzee Mwinyi, akafuata Mzee Mkapa, akafuata Mheshimiwa Rais Kikwete, marehemu Rais Magufuli na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeandaa nukuu mbalimbali ambazo katika shughuli kama hii za Mei Mosi viongozi walizitumia. Itakuwa ni sehemu pia ya kukumbushana tulikotoka katika sherehe hizi za Mei Mosi. Na zitakuwa zikitoka kila siku kupitia vyombo vyetu vya habari na mitandao. Tuwaombe tushirikiane kuzisambaza nukuu hizi za viongozi pamoja na hashtag yetu ya Mei Mosi 2022 Dodoma kivingine. Lakini kikubwa ni waombe wananchi wote wa mkoa wa Dodoma tuweze kutumia tukio hili la Mei Mosi kibiashara. Mei Mosi ni tukio ambalo linavutia zaidi ya wageni 3,000 kwenye mkoa. Zaidi ya wageni 3,000. Na wanaenda kuwa zaidi ya 3,000 kwa sababu kuanzia tarehe 16 taasisi nyingi zitaleta hapa wachezaji katika makundi tofauti ya kimichezo. Tunaamini sekta binafsi ndani ya mkoa wetu itachangamka. Niwaombe watoa huduma kwenye mahoteli, kwenye migahawa, kwenye usafiri na kwenye maeneo yote ambao wananchi watu watapata huduma, tuweze kuzingatia usafi, lakini lugha nzuri kwenye kuhudumia, na vyombo vyetu vya dola vimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi na usalama toka tunaanza tarehe 16 mpaka tarehe 1 linakuwa ni imara. Kwa hiyo niwatoe hofu wageni wote watakao kuja wakati wa maandalizi haya na maadhimisho haya kwamba kama mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wageni wanaingia hapa na kutoka wakiwa salama. Lakini wakaribishe wananchi. Maonyesho yatakayofanyika viwanja vya Jakaya Kikwete ni biashara. Niwakaribishe waonyeshaji, wajasiriamali wetu wadogo, wasindikaji, wabunifu waweze kutumia fursa hiyo kutangaza bidhaa wanazozalisha na bidhaa walizonazo kwenye maonyesho ya Jakaya Convention. Lakini wananchi wa Dodoma kama wenyeji, niwakaribishe kwenye eneo la maonyesho, niwakaribishe kwenye maeneo yale ambayo itakuwa ni viwanja vya michezo, lakini zaidi niwakaribishe tarehe 1 siku ya Mei Mosi kwenye uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 12 asubuhi, mahala ambako tutahitimisha kilele cha Mei Mosi kwa kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwakaribishe na kuwaomba sana wananchi wa Dodoma watumie fursa hii kiuchumi. Michezo itakayofanyika hapa ni uchumi. Matarajio yangu ni kuona viwanja vyote ambavyo vitatumika wakati wa maonyesho ya Nane Nane, maonyesho haya ya Mei Mosi, basi wajasiriamali wetu wadogo na wakubwa wanatumia opportunity hiyo ya watu kukutana kwenye viwanja huko. Mtu auze karanga, auze juice, auze maji, auze soda, auze ice cream, auze barakoa, auze sanitizer huko kwenye viwanja vya michezo. Lakini kule kwenye maonyesho wasindikaji wa asali, wasindikaji wa unga lishe, processors wetu wa wine, ni fursa nzuri ya kutangaza wine ambazo Dodoma tunaizalisha. Wale wenye mashamba ya zabibu, kama bado zabibu ziko kwenye mashamba wazitoe, watu wanaokuja hapa waweze kuzinunua. Processors kwenye mafuta ya alizeti walete product zao. Kila aina ya bidhaa ziko nyingi, washonaji, watu wanaotengeneza vinyago, wachongaji wa vinyago, vikapu, kila aina ya bidhaa, ili mradi mjasiriamali mdogo mdogo. Basi tunaomba pale kwenye eneo lile la viwanja vya Jakaya Kikwete Waweze kutumia fursa hiyo. Lakini kwenye mahoteli wageni hawa wengi wasababisha watu wakaingia tamaa ya kupandisha bei vyumba, kupandisha bei vyakula. Tungetamani mkoa wetu uendelee kuattract matukio mengi ya kibiashara ili tulinki kati ya matukio na uchumi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Dodoma, fursa hii tuitumie, na wilaya zinazozunguka makao makuu na mimi watapata biashara. Watu 3,000 ni wengi, watalala, wapo watakaolala Chamwino, wapo watakaolala Bahi. Basi maeneo hayo yote tuweze kucoordinate, hasa lugha nzuri, utoaji wa huduma mzuri, na sisi kama serikali kwenye vyombo vya usalama tutajipanga kuhakikisha kwamba tuna uhakika wa security kwenye maeneo yetu. Nimalize kwa kuwashukuru na kuomba ushirikiano. Tumeanza pamoja jambo hili toka mwanzo, niwaombe stakeholders wetu wote tushikamane mpaka tulikamilishe jambo hili, tuweze kulifanikisha vizuri. Na leo tunapozindua hashtag, tunafungua pia rasmi ukurasa wa ubunifu. Kama kuna mtu ana wazo ambalo anaona kwamba litaongeza thamani ya jambo hili kufanyika vizuri, tunalikaribisha. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mtu yeyote mwenye wazo zuri, wazo jema, ushauri mzuri, ubunifu mzuri. Tungetamani tukio hili liwe la tofauti sana na matukio mengine, liwe la tofauti. Kwa hiyo tunakaribisha mawazo na ushauri kutoka kwa mtu yeyote ambaye nadhani tungeongeza, ingeweza kutusaidia kuongeza thamani ya jambo hili.
Kushukuru uongozi wa mkoa wa Dodoma kupitia mkuu wa mkoa kwa kukubali kulipokea jukumu hili zito la maandalizi ya sherehe za wafanyakazi. Nakubaliana na maneno yaliyoko kwenye hashtag kwamba sasa Mei Mosi ya mwaka huu tunaifanyia Dodoma kivingine. Tunaiona fursa sasa kwa watu wa Dodoma, lakini tungependa sherehe za Mei Mosi ziambatane na shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo tunawaalika kiukweli wale ambao wanahitaji kuonesha bidhaa zao, lakini pia na wenzetu wa serikali hasa upande wa sensa watumie fursa hii kwa ajili ya kusensitize watu waweze kuwa tayari kwa ajili ya kuhesabiwa na matukio mengine ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyazungumza. Naamini yako matukio mbalimbali ambayo yatafanyika. Amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa habari ya michezo, lakini pia tutakuwa tuna mahojiano na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo waandishi wa habari mtahusika kwenye hayo, viongozi wa kitaifa, viongozi wa vyama vya wafanyakazi na hata wazee wetu wa maeneo haya kwa ajili ya kujua historia nzuri ya mkoa wetu wa Dodoma na mengine mengi ambayo yatafuatia kwa wakati huo. Kwa hiyo nami nichukue fursa hii kuwajulisha wafanyakazi nchini kwamba jukumu hili la maandalizi ya Mei Mosi kwa mwaka huu tunalifanyia mkoani Dodoma, na uongozi wa mkoa wa Dodoma umetupokea vizuri na dalili za mwanzo za maandalizi mazuri zimeanza kuonekana. Kwa hiyo nami nichukue fursa hii kusema karibuni sana, asanteni sana.